Nahisi nimelogwa biki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Ehe, afadhali nimekutana na nyie. Mungu wangu, wewe kaka, jana si nilikuwa nawe usiku wewe. Yaani nilishindwa kulala kwa ajili yako, nikakufuata nikaja nikakueleza hisia zangu, lakini hujanielewa, si ndio?
Naomba ujiheshimu kabla sijakuvunjia heshima yako. Nadhani mnaongea sentensi inayoeleweka. Tafadhali jiheshimu ni kuheshimu.
Na nyie mnashangaa shangaa nini? Kazi kukodoa tu mamacho. Vidada vyenyewe vinakuaibisha kaka mtaani hivi vione.
Tabu tabu. Siku zile tumekuacha. Unatuma si wajinga. Acha hizo, utakuja kubakwa hapa kijijini wewe.
Utanifanyaje sasa?
Utakuja kubakwa ndio uache tabia zako.
Hivyo wewe Tabu, unatuchukuliaje sisi? Ile siku tulikuacha, leo tena unataka tupande kichwani, si ndio? Unatuonaje?
Na kuona.
Unatuchukulia hizi tu, si ndio?
Ah, niambie sana utanifanyaje?
Unajionaje hapa kijijini?
Najiona kama mnavyoniona nyie.
Hivi wewe unatuchukuliaje sisi?
Sasa utanifanyaje?
Unataka kuingia kwenye anga zetu, unatakaje?
Sijapenda.
Unatakaje na kuuliza?
Sikia nikwambie, hata muunganishe mikono yenu yote
Jamani, jamani. Sijapenda.
Na wewe Mbiki,
wawili.
Naomba mwache ugomvi jamani, mwache ugomvi.
naomba uniache.
Mwelewane.
Atatuzoea, alafu atatupanda kichwani.
Utanifanya nini? Sikuogopi, niambie.
Tabu.
Aya, unatakaje?
Utanifanya nini?
Sijapenda.
Sifanye chochote si wewe.
Naomba mwachane, msigombane.
Mbiki, naomba uniache.
Nakuomba.
Huyu atatupanda kichwani. Naomba uniache.
Nakuomba.
Nakwambia hata muunganishe mikono yenu yote mkileta.
Wewe tulia.
Aya, unatakaje nakwambia?
Nakwambia hebu niambie.
Hebu tulia huko bwana, acheni ugomvi, simuelewane. Mnagombania nini?
Ah, eh.
Hivi wewe unatuchukuliaje sisi?
Naomba muache huyu atatuzoea, naomba ukae pembeni.
Hamna, sijapenda.
Lini?
Jamani Tabu.
Nivuruge, wewe usikivuruge.
Naomba mwachane jamani, mwachane.
Nivuruge.
Kwa nini nyie? Kwani kila siku nyie mnagombana?
Jamani mwacheni. Mwache, mwache Tabu mta.
Timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana.
Sigombane jamani. No, jamani achia.
Siri ya mbiki
Sijapenda. Hebu achia nini? Achia nini?
Nielewe sijapenda. Naomba nielewe jamani, mwachane.
Naomba mwache.
Msigombane.
Mwache.
Mwachane. Mwachane jamani.
Jamani unamuumiza.
Mwachane. Mwachane jamani, mwachane.
Unamuumiza.
Niache nimfundishe adabu huyu.
Ah, ngoja. Ngoja nijiandae sasa. Ngoja nikwambie. Njoo.
Timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki. Siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Jamani, makubwa. Kipingo, tuzoee tu hapa kijijini, ndivyo tulivyo.
Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Yaani anapita masaa 2 tunashaanza vurumeshi. Yaani tuzoee tu.
Nyalesu, huyu anaitwa Kipingo, ni mpwa wangu, alikuwa anasoma huko mjini, lakini alipohitimu alihitaji mwenza wake. Basi aliponiomba na mimi nikatimiza wajibu. Kipingo, huyu anaitwa.
Usijali mjomba, naitwa Mbeki. Somo la kwanza kukutana naye. Nilikutana naye mtoni akiwa na wenzake wawili. Nimefurahi sana kumuona tena.
Mjomba, kama ilivyo tamaduni za hapa kijijini kwetu, na leo ndo siku ya kwanza kujuana. Pia ningependa mjomba, wenyewe wakutane na kuzungumza zaidi. Pindi wanapoliziana, swala hili haina budi kumfikishia mamake Somoe ili aweze kulitilia baraka, kwani Mbiki anamheshimu kama mama yake na ndiyo mlezi wake pia.
Ah, oh, ah. Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia. Najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, Mbiki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Mwetwanche mwe, mwetwanche mwe, isoa ya kwi. Mwetwanche mwe, mwetwanche mwe, isoa ya kwi. Asumwemwe mwamulya, asumwemwe mwamulya, mwapiluka mwati twanche mwe. Isoa ya kwi twanche. Mwetwanche mwe, mwetwanche mwe, isoa ya kwi.
Mzee Semboga.
Mwetwanche mwe, mwetwanche mwe, isoa ya kwi.
Mzee Semboga.
Asumwemwe mwamulya, asumwemwe mwamulya, mwapiluka mwati twanche mwe. Isoa ya kwi twanche.
Habari Mzee Semboga.
Salama tu, wazima?
Wazima.
Karibu.
Asante. Naona unaimba nyimbo za siku nyingi, yaani umenikumbusha mbali.
Asi unajua tena ukiwa unakumbuka enzi zile.
Yaani mimi nimekumbuka enzi zile tunamlea Mbiki na kaka yake kipindi wadogo wadogo.
Kweli? Ah. Eh, ni kweli. Karibu.
Asante.
Mbona na jembe tena? Umetoka shamba ndo naenda?
Ndo naelekea.
Ndo naenda.
Mm.
Na ndo tuwafa pache barua pao pachibine.
Ndo hivyo.
Ah, sawa sawa. Eh, karibu.
Asante.
Karibu tulipo.
Asante.
Isa twika lelo.
Hamna shida, mimi nasimama.
Kabisa.
Mm.
Utakaso kuikala?
Mm.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo wapita?
Ah ah, kuna mazungumzo nilikuwa nataka niongee na wewe.
Alishi akaselo mwe. Eh. Jamani.
Mzee Semboga. Na maagizo kutoka kwa Bichao.
Ndio.
Aliniambia ametoka kwenye pango la mzimu. Wanatakiwa usitishe ndoa kati ya Mbiki na Kipingo.
Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Nasitisheje ndoa kati ya Mbiki na Kipingo wakati ameshakubaliana? Hmm? Na leo ndo siku ya kuthibitisha kuwa Mbiki ni bikira au sio bikira.
Semboga, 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 utaijutia sana siku hii, kwani nyota na mwezi inapinga ndoa ya Mbiki na Kipingo. Wewe nani ulazimishe? Nadhani ndio wakati wa kupokea vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Hautouona unyayo wangu hapa kwako tena. Hebu nigaie jembe langu mimi niondoke.
Ni kipi kilitutenganisha? Ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, Mbiki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Kipingo,
Naam.
katika maisha yangu yote sijawahi kufanya mapenzi, ndio maana naogopa. Huwa nasikia sijapenda na Somoe wakisema inauma sana, kwa sababu ya kukwambia hivyo. Sasa kama sitaki kuolewa na wewe.
Mbiki mpenzi,
Abe.
nadhani kuwa kidonda huwa hakidumu na maumivu ya kidonda huwa hayadumu, bali kidonda kinapona na hubaki kovu, nikiwa na maana ya kwamba maumivu ndiyo utayapata, lakini hautakaa nayo milele. Na ningependa kuuliza kitu kimoja. Umesema sijapenda na nani na Somoe
Ndio.
walikwambia kwamba huwa inauma. Sasa swali nikuulize, wao hawajawahi kufanya?
Nishawahi.
Na kama waliwahi kufanya, je, bado wana maumivu yao?
Hapana.
Kwa nakuahidi mpenzi, hautakaa na maumivu, niamini kwa hilo.
Sawa, nitakuja baadaye.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Niahidi kama kweli utakuja.
Au nikukisi ndio amini kwa nitakuja.
Fanya hivyo.
Mm.
Nakupenda sana. Tena.
Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia. Najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya Mbiki haiambiliki.
MPEMBA Film Production inawaletea series kali ya Mtuhumiwa ambayo imebeba maudhui ya serikali na siasa zake kiujumla, utekaji wa albino, mauaji yaliyokuwa yakikisiri na biashara za haramu, mfano uuzaji wa madawa ya kulevya, utekaji wanawake na kutoa mayai ya uzazi kuuza nchi za nje. Hii sinema usikose. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ikitoka unakuwa wa kwanza kuipata. Acha nikupe uondo hapa.
Kuna mtu nahitaji utoe wazi.
Umetimba leo. Ajili ya maisha ya watu. Sana tukatuki sasa leo umeingia kwenye mtumwa wa vibwengo.
Napata kutoka waziri anatutuma kufanya vitu matukio kama haya.
Anayefanya yote haya ni waziri wa mambo ya ndani.
Waziri wa mambo ya ndani?
Mimi nitakupa milioni 20. Ninakuomba usije ukaivujisha siri hii.
Naomba ufanye kazi yako kwa uangalifu, uwe makini.
Endelea kunifuatilia, utapoteza uhai wako wewe na familia yako. Yaani hapa ndo kwanza kazi imeanza. Nimekuja kukuonya tu kwa mdomo. Ndani ya masaa 24 nataka zile pesa ziwe zimerudi.
Mwezi.